Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, vipi hali zenu ndugu zangu, maendeleo yenu, hali zenu kiafya na majukumu yenu yanaendeleaje? Mnanufaika na nini? Kuna watu waliniuliza, Bwana Muombe, tunaomba hebu tueleweshe vile ulitufundisha namna kujifungua kwa kutumia nazi, kijiti kiweje? Mti wako huwe namna hii. Je, huu ni mti wa nini? Ukipata ule mti unaitwa mpingo, chukua ule mti ndio utakuwa unautumia kuchorea mambo yako mbalimbali. Ukikosa mti huu unaoitwa mpingo, tafuta mti wa mwarobaini. Huu hapa, kuna watu waliniuliza ufunguaji katika nazi, ufunguaji wake. Kuna watu waliniuliza, mwalimu, ile nyota tunaichora namna gani katika nazi? Nyota utaichora hivi, ili jina kidogo, jina la mtu ilikumrazi, unaelewa? Kwa hiyo jina utaliandika upande wa pili, alafu upande huu ndio utachora hii nyota. Maelezo yake narudia tena, japo niliwahi kufundisha. Ukishaandika jina hilo mara tatu, unachokifanya no, katika nazi tatu, ina maana nazi hii ya kwanza, hii nazi hii unakwenda kuivunja njia panda. Hii nazi ya pili nenda kaivunje kwenye reli, barabara au njia inayopitisha treni. Hii ya tatu ukirudi nyumbani kwako vunjia katika mlango wako. Wallahi mambo yako utaona atakavyokuwa mazuri. Muwe wasikivu tu, twendeni taratibu, sitaki mfeli, sitaki mpotee. Chukua nazi zako tatu hivi, nilikufundishaga na kurudia tena nikiwa na sababu. Kuna watu wameniuliza, mwalimu, nyota tuichore wapi? Hii hapa. Tutachora upande huu, upande huu unaweka majina yako, unaandika mara moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Unaandika mara saba, sawa sawa. Baada ya kuvunja, ina maana tayari wewe ulikwisha kutoa kifungo. Hapa ile njia nyingine nilikufundisha ni ya kuweka kwenye maji. Hizi unazitia kwenye maji. Hizi awamu hii usitie kwenye maji. Rudia tena wewe uliyekwisha kujifungua. Fanya hivi. Chukua hizi nazi tatu, andika jina lako na la mama yako mara saba. Yaani muombe Adija, muombe Adija mara saba. Kisha andika upande huu mmoja, upande huu mwingine chora nyota yako design hii. Ukishamaliza weka mlangoni kwako. Yaani ukata kama unafunga mlango, weka nyuma ya mlango. Ikifika jioni, chukua nazi hizi, utaenda njia panda. Manuizi ni yale yale kama nilivyokufundisha. Na kuvunja nazi wewe, kwanza ubishe mara tatu hodi kama nilivyokufundisha. Hodi wazee, hodi wazee, hodi wazee. Na nimekuja hapa nina shida, nataka mnitoe uchawi ulioko katika mwili wangu. Kisha utaipiga chini. Hii ile reli. Sijui nikupe mfano gani. Hakuna reli ambayo imekaa hivi kwamba kona yake ni kali hivi. Nielewe sawa sawa, hakuna, haijawahi kutokea mzee. Reli kate kona hivi. Siku zote reli imenyooka, ikijikunja basi itajikunja hivi kidogo, bado tutasema hii pia imenyooka. Kwa hiyo ukifika kwenye reli, chagua reli ambayo imenyooka kama hii. Simama hapa, simama hapa, reli ziko mbili namna hii. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo utachukua hii moja tu, hii moja, simama hapa, utavunja nazi yako hapa, treni inakupitisha tairi lake, ivunje hapa na useme hivi, kuanzia leo hii nataka mambo yangu yanyooke kama reli hii. Kuanzia leo hii nataka nisilogwe, niwe mgumu kama reli hii ilivyo. Vunja hapa. Si utamwaga maji, ile nazi ikimwaga maji wachana nayo. Ikimwaga tu yale maji, utaitazama kwa muda mfupi, kisha futa. Utafuta hapa kwenye reli, futa yale maji.
Sawa sawa, eh? Ukishafuta utajipaka kwenye mikono yako haya maji ambayo umefuta hapo, paka kwenye mikono yako, kisha nenda nyumbani. Na ile ya mlangoni, ukimaliza kuivunja ile ya mlangoni, wote mnatambua. Baada ya dakika 15 chukua uchafu wako, nenda katupe jalalani, usile hiyo. Nakulaga mimi tuna watabibu wengine. Sawa sawa, hiyo usile mzee. Watu wanasema hii mboga hii, wewe hujui unayobeba hapo. Umwi na tumbo wala uugui, lakini hujui unachokibeba hapo. Haya, rizikeni na hichi kidogo, endeleeni kupiga simu, muendelee kuuliza ni nini nilete.